Binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiohitaji, lakini atalizika katika giza kina cha moyo wake. Ndio hulka yake hiyo mwana wa Adamu. Fungua ukurasa wa 7. Tuanze pale juu. Kiwa, lakini mama si wana watoto? Au ndio unasema watoto hawa si wao? Dina, damu yao hiyo, lakini wameiona baada ya hodari wa kusema kuwabandika hili na lile. Kiwa, vipi hivyo? Dina, yaani yamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Anaketi. Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Waafrika, ikawa kuna waliolijua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema. Wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakanong'ona na kusema faraghani. Haikuwa rahisi kwao. Kimya. Lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima. Na kama kuvifidia vikapewa fikra pevu na bongo za sumaku. Kiwa, ambaye muda huu wote ameshika tama. Kweli mwanadamu hulitaka lake hima. Dina, ndiyo maana ni mwana, yaani mtoto. Hana la kumshibisha wala kumtuliza. Ni kama msafiri katika jangwa. Kiwa, ala, kama mtoto vile. Dina, mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndio hulka yake hiyo mwana wa Adamu. Kiwa, kwa hivyo waliwasema sana? Dina, kusema nako walisemwa, lakini nilivyosema, Mungu hamwachi mja wake. Aliitikia sala zao kwa wakati aliouona bora. Kiwa, wajuaji wakabaki vinywa wazi. Dina, hata afadhali hiyo wazi. Walivifumba aswa, ndiyo maana hukulisikia hili mpaka hivi lilivyonitoka kinywani. Anamtazama usoni. Lakini kama ujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo hakinai. Kiwa anacheka. Hivi kweli mama, tumbo halikinai? Dina anacheka vile vile. Likinai wapi? Wala halijali ladha ya kitu, roho ndiyo hukinai. Kiwa anatikisa kichwa kwa mbali. Naam. Dina, nilikuwa ninasema. Kwa hivyo eleza muktadha wa dondoo hili. Maneno ni ya nani? Dina anamwambia nani? Kiwa. Mandhari. Angalia mandhari yale yameandikwa pale kwenye onyesho. Ni wapi? Ni nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Dina. Hapa ni nini kichocheo cha kauli hii? Walikuwa wanazungumzia jinsi ambavyo watu walikuwa wanawasema Sara na Yona kwa kukosa nini? Watoto, si ndio? Hivyo tu. Fafanua sifa za msemaji wa maneno haya. Msemaji ni nani? Msemaji ni Dina. Kwa hivyo nilikuwa nataka sifa za Dina. Ukiangalia karatasi yako kama hukupata muktadha wa dondoo, huwezi ukapata sifa za msemaji. Wale wengi walikosea sehemu ile. Tusomee sifa za Dina. Felicia.
Za Dina. Ni mwenye kujali. Anamjali Kiwa ndipo anamuuliza Kiwa sababu ya kula chakula kidogo. Ni mshauri. Anamshauri mwanawe Kiwa ale chakula asije akakonda. Ni mtambuzi. Anatambua kuwa tangu zamani akiwa mtoto mdogo alikuwa na mwili mdogo lakini akili yake ilikuwa inashika vitu haraka sana. Ni mwenye huruma. Anamhurumia Sara kwa kuitwa tasa kwa muda mrefu kutokana na kuwakosa watoto. Ni mwenye furaha. Anatabasamu anapomweleza Kiwa kuwa watu wamebaki nyuma kwa kuwa wanategemea fikra kuwafikiria wengine wala si wao. Ni msema ukweli. Anamwambia Sara ukweli kwamba dunia hii ina mitihani mengi ambayo binadamu hupitia maishani mwake. Ni mwenye bidii. Anajibidiisha kutoka kwake na kwenda nyumbani kwa Sara kumsaidia kupika. Ni mwenye kulalamika. Analalamika kuwa wanaume hawasaidii wanawake kwa shughuli za nyumba kama vile upishi. Ni mcheshi. Anasababisha ucheshi anaposema kuwa siku hizi amesikia kuwa kuna gari inayopaa juu angani kama ndege.
Swali la tatu, fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa katika kujenga tamthilia hii. Alama 10. Ukiambiwa umuhimu wa mazungumzo ya msemaji na msemewa, hapo unapaswa wewe mwenyewe kubainisha wazi maudhui ambayo yanajitokeza pale. Umuhimu wa mazungumzo haya. Mazungumzo haya yanaonyesha maudhui gani? Kwa hivyo nieleze